Pekee kabisa bila kupoteza wakati.
Especially without losing time.
Nina ujumbe Bwana ametia kwenye moyo wangu kabla ya kwenda katika maombezi.
I have a message the Lord has put in my heart before prayers.
Nguvu ya madhabahu.
The power of the altar.
Nguvu ya madhabahu.
The power of the altar.
Ndugu zangu, kila madhabahu
Brethren, each altar,
ina taratibu zake.
it has its principles.
Lakini ni vizuri kufahamu madhabahu ni nini.
But it's good to know what an altar is.
Madhabahu ni nini?
What is an altar?
Madhabahu ni mahali pa kukutana au ni mahali pa kukutania kati ya Mungu na mwanadamu.
An altar is a meeting point. It's a meeting place between God and man.
Ni mahali pa kukutania kati ya Mungu na mwanadamu.
It's a meeting point between man and God.
Na madhabahu ya Mungu ipo na madhabahu za kishetani zipo.
And the altar of God is there, and the altars of the devils are there.
Na kila madhabahu ina kuhani wake.
And every altar, it has its priest.
Kila madhabahu ina kuhani wake, ina mhudumu wake, au ina wahudumu wake.
Every altar has its priest. It has its priest. Or it has its ushers.
Na wale wahudumu watatenda sawasawa na maelekezo ya Mungu yule wanayemtumikia kwenye madhabahu husika.
And those ushers, they'll do according to the instruction of the God they serve on a certain altar, on the concerned altar.
Kwenye madhabahu husika. Kumbuka hata shetani Biblia inamuita ni Mungu wa dunia hii.
Remember, even the devil, the Bible calls him as the God of this world.
Ana watu wake anaowatumikisha.
He has his people who he makes them serve him.
Ana watu wake anaowatumikisha.
He has his people who serve him.
Ana makuhani wake wanaofanya kazi.
He has his priests that are at work.
Lakini tunaamini Mungu wetu wa mbinguni ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mtawala wa mbingu na nchi.
But we believe our God in heaven is a powerful God. He is a God that reigns of heaven and earth.
Shetani kwa kuwa ni kiumbe tu aliyeumbwa na Mungu, hana uwezo wa kuwa na nguvu kuliko Mungu wetu wa mbinguni.
The devil, because he's just a creature that was created by God, he has no ability to have power more than our God in heaven.
Na hata kama akisimamisha madhabahu zake, bado madhabahu zake hizo haziwezi kuwa na nguvu dhidi ya madhabahu ya Mungu wetu wa mbinguni.
Even if he makes his altar stand, his altars cannot be powerful against the altar of our God in heaven.
Sasa kwa kuwa madhabahu za kuzimu zipo na zimekuwepo tangu mwanzo, madhabahu za mashetani, madhabahu za mizimu, mizimu ya ukoo wakati mwingine, hizi madhabahu zimekuwa zikisumbua wanadamu,
Now, because the altars of hell are there, and they've been there since the beginning, the altars of the demons, the altars of demons, ancestors, the ancestors of the clans, these are altars that troubled men.
zimekuwa zikisumbua watu.
They've been troubling people.
Ndiyo maana kwa makusudi mazima wana wa Israeli walipokuwa wanatoka utumwani Misri, wanaelekea nchi ya ahadi, Mungu alimwambia Musa na wana wa Israeli wote kwamba watakapoingia katika ile nchi, ile nchi ya Kanaani, wazivunje madhabahu za kigeni zote,
That's why in whole purposely, the children of Israel, when they were coming out of slavery in Egypt, they were going to the promised land. God told Moses and all the children of Israel, when they get into that nation, the nation of Canaan, they should break all the altars that were in.
wavunje miungu ya kigeni yote, wasiache wala kuiabudu wala kuandamana nayo.
They should break all the random gods. They should not leave them or worship them and go to along with them.
Mungu alijua wasipofanya hivyo,
If they didn't do so,
uwezekano wa wao kurudi nyuma kimaendeleo ni mkubwa.
their ability to go back in prosperity was great.
Uwezekano wao kutokufanikiwa ni mkubwa.
Their
Uwezekano wao kutokufanikiwa ni mkubwa.
ability of them not prospering was great.
Wanaweza wasifanikiwe, wanaweza wasiendelee, wanaweza wakawa ni watu wa kuugua ugua.
They may not prosper. They may not move on. They may be people who are diseased.
Hakutaka wachangamane na madhabahu za kigeni na madhabahu za mashetani ambazo zinaweza kuharibu maisha yao.
They didn't want them to mix up with the altars that were against, the altars of the demons that can destroy their lives.
Lakini lazima uelewe pia, pamoja na kwamba iko madhabahu ya Mungu na madhabahu ya mashetani,
But you must understand with that there is the altar of God and the altar of the demons.
lakini katika madhabahu ya Mungu na ya mashetani pia utazipata zimegawanyika sehemu mbili.
But in the altar of God and the devils, they are separated in two parts.
Kuna madhabahu ya kiroho ambayo iko ndani ya moyo wa mwanadamu na madhabahu ya kimwili ambayo inaonekana kwa macho ya nyama.
There is a spiritual altar that is within the heart of man, and the physical altar that is seen by the flesh eyes.
Iko madhabahu ya kiroho ambayo iko ndani ya moyo wa mwanadamu na kuna madhabahu ya kimwili inayoonekana kwa macho ya nyama inayoweza kujengwa kwa mikono ya wanadamu.
There is the spiritual altar that is within the heart of man, and there is the physical altar that is seen by the flesh eyes, that can be built by man's hands.
Kuna makabila
There are certain tribes.
fulani hasa ya pwani pwani
There are certain tribes, especially in the coastal area.
huwa wana vimadhabahu zao katika nyumba zao.
They have the altars in the houses.
Wengine wanaweka ndani, wengine wanaweka nje ya nyumba uani.
Others, they put them within. Others put them out of the house, in the back of the house.
Wanajenga kama kijibanda kidogo hivi, kama kijibanda kidogo hivi, wanaweka na kimlango Kidogo, alafu kule ndani unaweza kuta vijisanamu fulani vimekaa na watu wanaweza kuingia mle ndani, au wakasema kwenye kimlango, alafu wakatupa kule vimchele, tunataka mavuno mengi safari hii.
They build like a small tent. Like a small tent is built. And they put a small door there. And within, you may find certain statues there. And people may get in there. Or they stand at the door. And they throw rice there. We want a lot of harvest this time.
Wanaweza wakamwaga maji au wakaweka maziwa, wakasema tunataka mvua nyingi safari hii.
They may pour water or put milk there and say we want a lot of rain this season.
Ni miungu yao wanaita.
It's their gods that they call.
Wanaweza mule wakaweka ndimu, wengine wakafanya vitu vya ajabu ajabu, na vilikuwa na majina yao.
They may put a lemon there. Others do strange things.
Unajua, kwa mfano kwa watu wa pwani kuna madhabahu ziliitwa madhabahu za Mwanambago,
And it was the season that they know. Example, the people in the coastal area. There are altars of Mwanambago, the god that is called Mwanambago.
Mungu Mwanambago, walikuwa nazo hizo.
They had them.
Kinyamkela, madhabahu Mungu Kinyamkela, walikuwa nazo hizo.
Kinyamkela. The altar of the god that is Kinyamkela. They had them.
Wengine wakaita huko Kwatu, huko Nyaruju.
Others, they call them Kwatu Nyaruju.
Unazijua hizi madhabahu, tusipokuwa nazo makini kama Wakristo, kama watu waaminio, tukachangamana nazo, zinaweza kutudhuru sana, zinaweza kuwafanya watoto kuwa mazezeta.
You know them. These altars, if we are not careful with them, as Christians, as people that believe, and we mix up with them, they may affect us so much. They may make children to be confused.
Ndio maana utakuta kuna baadhi ya madhabahu zimewashikilia watoto, unakuta nyumba nzima au kama sio robo tatu wana matatizo ya akili.
That's why you find that some altars, they hold on to the children, and you find the whole house, or even a quarter of it, they have mind problems.
Watoto ni mazezeta au hawafanyi darasani vizuri, wanasoma lakini matokeo yao ni mabaya.
Their children are confused or mad, or they're not performing well in class. They study but have bad results.
Au utakuta katika familia fulani ina wasomi wengi lakini hawana kazi za maana, hawana kazi nzuri.
But you find in certain families, there are a lot of scholars, but they don't have a good job. They don't have good jobs.
Wengi wanaishia kwenye ulevi uliokithiri.
A lot of them end up in drunkenness.
Utasikia wako vilabuni wanapromosha ung'eng'e, wanapromosha Viingereza huko, lakini maisha yao ni choka mbaya.
You hear that they're in the clubs, they are just speaking out loud English. They're speaking in English there. But their life is very bad.
Unajiuliza kwa nini namna hii?
And you ask yourself, why is this?
Unagundua madhabahu za familia, madhabahu za ukoo zimewakamata wasipige hatua.
You recognize that the altars of the family, the altars of the clan, they have held them not to take a step.
Lakini kuna madhabahu zingine zinaweza kuwafanya watu wasizae.
But there are other altars, they may make people not to bear.
Madhabahu za mizimu, madhabahu za ukoo, madhabahu mbaya zinaweza kuwafanya watoto wasizae.
The altars of ancestors, the altars of the clan, and the bad altars, they may make the children not to bear.
Wanaolewa wakiwa mabinti au wanaoa wakiwa vijana kabisa, lakini hawapati nafasi ya kuzaa watoto wa kutosha.
They are married while they're still young, or they marry while they're still gentlemen, but they don't get a chance to bear enough children.
Ziko madhabahu zinawashikilia.
The altars that are holding them, when they go and test in the hospital, they can't recognize anything.
Wakienda kupimwa hospitalini, hauwezi kugundua chochote, hauwezi kuona chochote, lakini ushiki mimba, lakini huwezi kutungisha mimba.
They can't see anything. But you don't conceive. But you cannot make one conceive.
Kuna madhabahu inakushikilia, kuna madhabahu imekukamata.
There is an altar that is holding you. There is an altar that has held you.
Lakini kuna madhabahu zingine haziruhusu kabisa familia husika kukaa kwenye ndoa kwa miaka mingi.
But there are other altars, they don't allow completely a certain family to settle in marriage for a lot of years.
Wanaweza kuolewa lakini wakaachika, wakaachika mara tatu, mara nne, mara tano.
You may be married, but they separate. They separate 2 to 3, 5 times.
Au wanaweza kuoa lakini wasidumu katika ndoa, hata kama kuna sababu za kibinadamu.
Or you may marry, but they don't last in marriage. Even if the manly reasons, you must know in the spiritual realm, there are altars that have held you.
Lakini lazima ufahamu katika ulimwengu wa roho ziko madhabahu zimekushikilia, na kama hautakuwa na mkufunzi mzuri wa kufundisha kwa habari ya mambo ya kiroho na madhabahu ziwezazo kuzuia maisha yako, hutaweza kupiga hatua kwenye maisha yako.
And if you don't have a good teacher to teach you about the spiritual matters and the altars that can obstruct your life, you can't take a step in life.
Madhabahu hizi zinaweza kuwashikilia hata wanaoitwa baadhi ya watumishi, wanaoitwa watumishi wa Mungu.
These altars, they may hold even some of the ministers. Those are called servants of God.
Wanapiga hatua fulani, alafu ghafla wanaporomoka, ghafla wanashuka, na wanaona kama ni mapito au kama ni kawaida.
They take a certain step and suddenly they are down. Suddenly they go down. They see like they're just passing by.
Wacha nikwambie jambo kwako wewe mtumishi wa Mungu, kwako wewe mtu wa Mungu, mapito hayatakiwi kuzidi miaka 4.
Let me tell you something. To you as a servant of God, you as a man of God, what you're going through is not supposed to be more than 4 years.
Ni sawasawa na maono.
It is like visions.
Ukiwa na maono hayatakiwi kuchelewa, hayatakiwi kupita miaka 4, ni maximum miaka 3, alafu mwaka wa 4 lazima maono yako yawe yametimia.
When you have visions, it's not supposed to delay. It's not supposed to pass 4 years. Maximum is 3 years. And the fourth year, your visions must be fulfilled.
Ukiona umepita miaka 3, umeingia mwaka wa 4, maono yako hayajatimia, hauna watoto, hauna kazi nzuri, hauna maisha mazuri, elewa katika unabii kuna madhabahu imekukamata, au umefika kwenye hatua fulani ya mafanikio, ghafla ukaporomoka sana, alafu ukaanza kujutia maisha yako.
When you see you've passed 3 years and you got into the fourth year, your visions are not fulfilled. You don't have children. You don't have a good work. You don't have a good life. Understand in prophecy, there is an altar that has held you. Or you've reached a certain point of prosperity and suddenly you go down. And then you start regretting upon life.
Lazima uelewe kuna madhabahu imekushikilia, imekushikilia.
You must understand there is an altar that has held you. It has held you.
Usikubali kusema ninamsubiri Bwana atafanya, ninamsubiri Bwana atafanya.
Do not accept to say, I'm waiting for the Lord, he'll do it. I'm waiting for the Lord, he'll do it.
Tangu umemsubiri Bwana ulikuwa hauna mvi kwenye ndevu, ulikuwa hauna mvi kichwani, lakini sasa mvi zimeanza kuota kwenye ndevu, zimeanza kuota kichwani, na Bwana bado amekaa kimya.
Ever since you've waited for the Lord, you didn't have gray hair. You didn't have gray hair. But now you've got gray hair on the beard. They've grown on the head. And the Lord is still quiet.
Ni Bwana gani unayemsubiri wewe?
What Lord are you waiting for?
Ni Mungu gani unayemsubiri wewe?
What God are you waiting for?
Kataa leo, vunja kila aina ya madhabahu mbaya inayoshikilia maisha yako.
Refuse that to break every type of evil altar that is holding your life.
Ninapokujengea msingi wa somo,
As I build a foundation for the message, I was explaining
nilikuwa nakueleza maono ya kweli hayazidi miaka 4.
the true vision doesn't go over 4 years.
Mapito yako hayatakiwi kuzidi miaka 4.
What you're going through is not supposed to go over 4 years.
Yakizidi miaka 4, elewa kuna mahali adui amekukamata, kuna mahali adui amekushika.
If it's over 4 years, I understand there's a place where the enemy has caught you. There's a place where the enemy has caught you.
Na kama kuna mahali amekushika, leo lazima tumondoe adui.
And if there's a place it's caught you, we must remove that enemy today.
Nasema leo lazima tumondoe adui.
We must remove that enemy today.
Lazima leo aondolewe.
He must be removed.
Nisikie amen yako kwa sauti sana,
Let me hear your powerful amen.
kwa nguvu tena kwa sauti. Sema siku ya leo, kila adui aliyeshikilia maisha yangu,
Say today, every enemy that is holding my life,
aliyeshikilia ndoa yangu, aliyeshikilia afya yangu, lazima aondolewe.
that has held my marriage, that has held my health, it must be removed.
Lazima aondolewe.
It must be removed.
Lazima aachie kwa jina la Yesu Kristo.
It must release. In the name of Jesus Christ.
Madhabahu zinapotushikilia
When altars hold on to us,
zinazuia mambo mengi ya baraka.
they block a lot of things of blessing.
Na kama nilivyosema, haitakiwi izidi
As I've said, it's not supposed to be more than 4 years.
miaka 4. Mfano kitabu cha Luka sura ya 13
For example, the book of Luke chapter 13, from verse 6
mstari wa 6 hadi mstari wa 9, na kujengea msingi upate kunielewa tunakoelekea, ili usije ukasema Mungu ananijaribu ananijaribu,
to verse 9. I'm building a foundation that you understand where we're going. That you don't say God is testing me.
kumbe haujaribiwi na Mungu, ila madhabahu za kuzimu zimekukamata.
You're not tested by God, but the altars of hell have caught you.
Anasema hivi, akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate.
It reads,
Akamwambia mtunza wa shamba la mizabibu, tazama, miaka 3 hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate. Halo?
hello.
Akamwambia, angalia mstari wa 7, akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka 3 hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu, ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Miaka 3 hii
These 3 years,
natafuta matunda katika huu mtini sipati kitu.
I was looking for fruits upon this fig tree, and I didn't get anything.
Miaka 3 kwenye huu mti hauna matunda.
3 years. This Tree has no fruits.
Niliwafundisha katika unabii, mahali popote unapotajwa mti, maana yake anatajwa mwanadamu.
In prophecy, in any place where a tree is listed, it means man is listed.
Yule mtu aliyeombewa na Yesu aliyekuwa kipofu, Yesu anamuuliza unaona kitu?
The one was prayed for by Jesus was blind. Jesus said, do you see something?
Anasema naona watu wanakwenda kama miti.
He said, I see people moving as trees.
Naona watu wanakwenda kama miti.
I see people moving as trees.
Mahali ambapo mti unatajwa unafananishwa na mwanadamu katika unabii.
In a place where a tree is listed, it is compared to man in prophecy.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 9 utaona Abimeleki alipokuwa anakwenda kupakwa mafuta.
When you read the book of Judges chapter 9, you see when Abimelech was going to be anointed.
Abimeleki alipokuwa anakwenda kupakwa mafuta kuwa mfalme, maandiko yanasema miti ilijikusanya kwenda kumtia mafuta mti mmoja wapo, ukasema tawala wewe juu yetu.
When Abimelech was going to be anointed with the king, the word says the trees gathered to go and anoint the tree and said, you reign upon us.
Abimeleki anafananishwa na mti
Abimelech was compared to a tree.
ambao huo mti unaenda kutiwa mafuta na miti menzie.
That tree was going to be anointed by other trees.
Sasa sikiliza kwa makini.
Now listen carefully.
Hapa mtunza shamba anaambiwa na mwenye shamba,
Here the vineyard keeper, he was told by the vineyard keeper,
tuseme huyu ni gardener, huyu anaambiwa na mwenye garden yake, mwaka wa tatu nakuja, huu mti hauna matunda, huu mti hauna mafanikio, huu mti hauna chochote.
this is a gardener. He was told by the one with the garden, the third year you're coming, this tree, this fruit, this tree has no prosperity. This tree has nothing.
Kwa nini bado unaishi? Kwa nini bado unakaa?
Why is it living? Why are you staying there?
Ukate uutupe motoni, kwa sababu unaiharibu ardhi, unaiharibu nchi.
Cut it off and throw it in the fire. Because it's destroying the ground. It's destroying the land.
Mtunza garden anasema naomba uniachie na mwaka unaofuata tu, tusiukate.
And the gardener says, may you give me a year that comes, that we don't cut it.
Huu mwaka utakaoniachia nitaupalilia, nitauwekea udongo, nitaujazia samadi, nitamwagia maji, alafu ukija bila shaka utakuta matunda.
The year that you give me, I will put fertilizer on it. I'll put fertilizer on it. And I will increase fertilizer on it. I'll pour water on it. When you come without doubt, you find fruits on it.
Usipokuta matunda ndipo ukate.
If you don't find fruits, that is when you cut it off.
Mtunza shamba anaomba mwaka wa mwisho wa 4.
The gardener, he asked for the last year, that is the fourth one.
Anaomba mwaka wa mwisho wa 4.
He asked for the last year, that is the fourth year.
Mtunza shamba anaweza akawa Suguye hapa na kupalilia wewe saizi kwamba maono yako yaliyokaa miaka mingi hajatimia yaende yakatimie.
The gardener may be Suguye here. That I am keeping you right now, that your visions that stayed for a lot of years should go and be fulfilled.
Kama kuna mahali adui alikuwa amekushikilia akasema unaishi kwa hasara hapa duniani, hauishi kwa faida, kama vipi uondolewe, kama vipi ufe, kama vipi uwawe, ninakwambia hautakufa.
If there's a place where the enemy had caught you, and he said you're living in loss here on earth, you're not living in profit. If it's that you must be removed. If it's that you must die. If it's that you must be killed. I'm telling you, you won't die next year.
Mwaka ujao utakuwa na matunda, mwaka ujao utafanikiwa, mwaka ujao utaendelea, mwaka ujao utazaa.
It will be with fruits. Next year you will prosper. Next year you will move on. Next year you will bear.
Maono ulionayo
The visions that you have,
au mapito ulionayo kwenye maono yako hayatakiwi
or what you're going through in your visions, it's not supposed
yazidi miaka 4.
to be more than 4 years.
Sema majaribu yangu.
Say, my trials.
Sema kwa sauti majaribu yangu.
Say, my trials.
Sema kwa sauti majaribu yangu kamwe hayatakiwi kuzidi miaka 4.
My trials. Ever, they're not supposed to be more than 4 years.
Na mwaka huu ninaposikia ujumbe wa leo ndio mwisho wa mapito yangu, naenda kupenya, naenda kufanikiwa, naenda kuongezeka kwa jina la Yesu.
And this year, as I hear that message today is the end of what I'm going through. I'm going to penetrate. I'm going to prosper. I'm going to multiply. In the name of Jesus.
Kama ni kupona mwaka huu lazima upone.
If it's been healed, you must be healed this year.
Kama ni kuoa kuolewa mwaka huu lazima uoe uolewe.
If it's marrying and be married, you must marry or be married this year.
Kama ni kuzaa mwaka huu lazima uzae.
If it's bearing, you must bear this year.
Kama ni kufanikiwa kujenga nyumba yako mwaka huu lazima ufanikiwe ujenge nyumba yako.
If it's prospering and building your house, you must prosper and build your house this year.
Kama ni kupata scholarship mwaka huu lazima upate scholarship.
If it's getting scholarship, you must get scholarship this year.
Kama ni kupanda cheo, kupata kazi nyingine yenye mshahara mkubwa mwaka huu lazima upande cheo, upate kazi nyingine yenye mshahara mkubwa.
If it's been promoted or getting another work with great salary, you must be promoted this year. And you get another job with great salary.
Sema amen kwa sauti yako.
Say amen in your voice.
Sema amen kwa sauti yako.
Say amen with your voice.
Sioni kabisa ukishindwa mbele ya safari.
I don't see completely failure in the journey.
Sioni kabisa ukifa kabla ya wakati wa Bwana.
I don't see completely when you die before the time of the Lord.
Mnadhiri hafi. Mnadhiri hafi.
The house that doesn't die.
Mnadhiri hafi.
The house that doesn't die.
Mnadhiri hafi.
The house that doesn't die.
Mnadhiri hafi kizembe.
Wewe kama mnadhiri wa Mungu, hakuna adui anayeweza kukuua kiovyo ovyo.
You as the household of God, there is no enemy that can kill you before you go.
Hakuna adui anayeweza kukuangamiza wewe.
There is no enemy that can destroy you.
Ninakuombea maono yako yakatimie haraka kwa jina la Yesu.
I pray for you, your visions. They should be fulfilled quickly in the name of Jesus.
Yakatimie haraka kwa jina la Yesu.
They should be fulfilled quickly in the name of Jesus.
Yakatimie haraka kwa jina la Yesu.
They should be fulfilled quickly in the name of Jesus.
Sasa
Now,
baada ya kujengea msingi huo, nilikuwa nakwambia kwa makusudi mazima Mungu aliwaambia wana wa Israeli
after building that foundation, I told you in whole purpose, God told the children of Israel,
kama miti yake inayokwenda kupandwa katika nchi ya ugeni, mkifika katika nchi ya ugeni, hii ni amri kwenu siku zote, mtavunja madhabahu za wageni.
as his trees that are going to be plotted in the land that is land. When you arrive in that land, this is the command to you in all days. You break the altars of those guests.
Angalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati
Look at the book of Deuteronomy, chapter 12,
sura ya 12 mstari kuanzia wa kwanza hadi wa 3.
from verse 1 to 3.
Kumbukumbu la Torati
Deuteronomy,
sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3.
chapter 12, from verse 1 to 3.
Neno la Mungu linasema,
The word of God reads,
hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza. Hebu sema na mimi, hizi ndizo amri.
these are the commandments
Naomba sauti yako. Na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi.
and the judgment that you will keep to make it in the land that you given by the Lord God of your fathers to possess it all days that you live on earth.
Hebu sema siku zote mtakazoishi juu ya nchi.
Say, in all days that you live on earth.
Anasema hizi ndizo amri, ndizo sheria na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi, katika ardhi, katika mataifa.
Says these are the commandments or laws that you keep in the land and the nations.
Amri gani hizo?
What commandments are those?
Hukumu gani hizo?
And
Anasema mstari wa pili, vunjeni kabisa, angalia, vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao. Ile miungu imeanza kwa herufi ndogo, mashetani haya.
the gods is in small letters.
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayo yamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Sasa angalia mstari wa 3. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, koma. Sema na mimi, nanyi zivunjeni madhabahu zao.
You shall break the altars
Naomba sauti yako. Rudia tena kwa nguvu zaidi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto. Sema na maashera yao. Sema tena,
with their Asherah.
yateketezeni kwa moto.
You should destroy them with fire.
Na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali mahali hapo. Naomba niangalie. Amesema na maashera yao yateketezeni kwa moto.
He said with the wooden images, you should burn them with fire.
Sio mashehe, maashera.
The wooden images.
Sio mashera ya harusi, maashera. Usichanganye. Mtu mmoja alikuwa anasoma andiko
Somebody was reading the scriptures.
kwenye kutafsiri ni kazi sana. Akasoma maandiko, Paulo anasema nami nachuchumilia mede ya thawabu. Mede ya thawabu.
And he said the valuable to him.
Alafu akasema mnaona hapo?
He said even cockroaches are there in heaven.
Huyu anasema anachuchumilia mende wa thawabu.
He says he's looking at the gifts of cockroaches.
Mbinguni kuna mende wa thawabu, wa dhahabu.
There are golden cockroaches in heaven.
Achumilia mede ya thawabu, ajui maana ya mede wala thawabu ajui.
He didn't know the meaning of the meaning of.
Bwana atusaidie sana.
May God help us.
Kuelewa neno kuna kusaidia pia kufasiri sawa sawa.
Understanding the word, it helps you to translate it well.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Maashera
There are wooden images.
ni miungu ya kike
The female gods
iliyokuwa inaabudiwa Kanaani.
that were worshipped in Canaan.
Miungu hii ya kike iliyokuwa inaabudiwa Kanaani
These female gods that were worshipped in Canaan,
ilikuwa inachongwa kwenye miti.
they were burnt in trees.
Kwa hiyo mti ambao umetoka chini unachongwa sura ya kike huku juu.
So the tree that comes from down, it is made up of a woman's face.
Alafu walikuwa wanaiabudu.
Then they worshipped it.
Wanaiabudu kama wakitaka hiki, wakitaka mvua, wakitaka hiki, wanaiabudu.
They worship if they wanted this, the rain, and they worship it.
Ndio yalikuwa yanaitwa maashera.
They were called the wooden images.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Ndio hapa mstari wa 3
Verse 3.
anasema mstari wa 3, nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga na miungu yao zikateni, na jina lao lifuteni mbali na mahali hapo. Maana yake nini? Hakutaka washirikiane na hivi vitu.
What does it mean? He didn't want them to concern with these things.
Mungu aliyewaokoa kwa nguvu kubwa pale Misri, akitandika na kuwapiga na kuangamiza wazaliwa wa kwanza wa Misri kwa mapigo 10 pia, lakini akawavusha bahari ya Shamu kwa fimbo ya Musa iliyogawa maji, iliyogawa bahari.
God will save them with great power in Egypt. And he attacked and destroyed the people of Egypt by the 10 plagues. But he made them cross the Red Sea by the rod of Moses that separated the water, it separated the sea.
Wanaingia nchi ya ahadi, wako jangwani sasa.
They got into the land of the promised land. They were in the desert now.
Bwana anawaambia
And the Lord told them, when you get in there,
mtakapoingia vunjeni madhabahu zao, madhabahu za kipepo, madhabahu za mizimu, zivunjeni, zitawadhoofisha.
break the altars, the demonic altars, the altars of ancestors, destroy them. They will weaken you.
Leo hii tunaposimama hapa,
Today, as we stand here,
sisi kama watoto wa Mungu lazima tufahamu ziko madhabahu ambazo zina uwezo wa kuzuia maisha yetu, zina uwezo wa kubomoa maisha yetu.
we as the children of God, we must know there are altars that they have ability to block our lives. They have ability to destroy our lives.
Na hizi madhabahu tuwe tunazijua au hatuzijui, lazima tuwe tayari siku ya leo kuzibomoa kwa jina la Yesu Kristo.
And these altars, whether we know them or not, we must be ready today to destroy them in the name of Jesus Christ.
Madhabahu zingine zina masharti.
Other altars have rules.
Madhabahu zingine haziruhusu watu kuzaliana kwenye familia, haziruhusu watu kuwa na fedha kwenye familia, haziruhusu watu kuwa na vyeo, kuwa viongozi ndani ya familia, ndani ya jamii.
Other altars not allow people to bear in families. They don't allow people to have money in families. They don't allow people to have status, to be leaders within the family.
Zingine haziruhusu watu kuwa na amani.
Others do not allow people to have peace.
Maana utashangaa huyu mtu anaolewa leo, kesho anaachika.
You'll be amazed this person is married today and divorced.
Wengine hata mwezi hawakai katika ndoa.
Others even a month doesn't go on.
Wengine wanachumbiwa leo, kesho wanaachana.
Others are proposed to today and tomorrow they are separated.
Anachumbia leo, kesho anaacha.
They are proposed today and tomorrow they leave.
Kuna watu wamefikisha miaka mpaka 45, 50
There are people who have even 45 years, they've not married.
hawajaoa, hawajaolewa.
They've not been married.
Ukiuliza kwa nini, anasema wanawake wananikataa au wanaume wananikataa.
When you ask them why, they say women are refusing me or men are refusing me.
Lakini si kweli.
It's not true.
Kuna roho chafu ziko kwenye madhabahu husika, zimemshikilia huyu mtu asioe, wasiolewe, au akiolewa au akioa asikae ndani ya ndoa kwa muda mrefu.
There's unclean spirit that is in a consent altar that is holding this person not to marry, not to get married. Or when they marry or get married, they don't settle in marriage for a long time.
Na madhabahu zingine ziko zina nguvu ya kikabila nyuma yake.
And other altars, they have the power of the clan behind them.
Kuna mizimu ambazo ni roho za wazee wa zamani zinazosadikiwa zinaishi, ndio waasisi wa zile madhabahu.
The ancestors that are spirits of the elder men that are expected to be living, they are the founders of those altars.
Ninakwambia leo, fungua ukurasa mpya wa familia yako kufanikiwa, kuendelea kwa kukataa madhabahu za mizimu kwa jina la Yesu Kristo.
I want you today, open a new chapter of your family, that you prosper, that you move forward by refusing the altars of ancestors in the name of Jesus Christ.
Leo tunamzungumzia baba yetu wa imani, anaitwa Ibrahim.
Today, we are speaking of our spiritual father that is called Abraham.
Lakini lazima ufahamu Ibrahim alitokea wapi.
But you must know, where does he come from?
Huyu baba wa imani Ibrahim, chimbuko lake ni wapi?
This father of faith, Abraham, what is his origin?
Aliishi na kina nani?
Who did he live with?
Na Mungu alivyomuita, maamuzi gani aliyoyafanya
And when God called him, what did he do
aitwe baba wa imani?
that made him to be called the father of faith?
Maamuzi gani Ibrahim aliyafanya mpaka yakamfanya aitwe baba wa imani?
What decisions he made that made him to be called the father of faith?
Alimpendeza Mungu vipi?
How did he please God?
Aliishi vipi na Mungu?
How did he live with God?
Sawa ni prophet, hatukatai.
Yes, he's a prophet. We don't deny that.
Sawa anampenda Mungu, hatukatai.
Yes, he loves God. We don't deny it.
Lakini maisha yake aliachilia vipi kwa Mungu?
But his life, how did he release it before God?
Alimtii Mungu kivipi?
How did he obey God?
Oh, rasakabakata sarabash.
Ibrahim alitoka kwenye familia ya waabudu miungu.
Abraham came from a family of those who worshiped gods.
Baba yake alikuwa anaabudu miungu na babu yake alikuwa anaabudu miungu.
His father worshipped gods. His grandfather worshipped gods.
Akakaa miaka 75 hajaoa.
And he stayed 75 years. He didn't marry.
Miaka 75 hajaoa.
75 years, he didn't marry.
Na alipokuja kuoa, Mungu amemtokea anaoa na miaka 75, anamchukua Sarai, yeye anaitwa Abraham.
When he came to marry, God appeared to him and he took Sarai. He was called Abram.
Mungu anamwambia, na kubadilisha jina, nimekutoa kwa wazee wako, nimekutoa kwenye mizimu ya babu zako na baba zako, nataka nikufanye kuwa mtu mkubwa na kubadilisha jina.
And God told him, I'm changing your name. I removed you from your elders. I removed you from ancestors of your fathers and grandfathers. I want you to make you a great person, and I change your name.
Kuanzia leo hutaitwa tena Abraham bali Ibrahim.
From today, you won't be called Abram. You'll be called Abraham.
Na huyu mkeo uliyemuoa ukiwa na miaka hii 75 hataitwa tena Sarai bali ataitwa Sara.
And the wife you married, while you're 75 years, she won't be called Sarai, she'll be called Sarah.
Hiyo ni michakato ya Mungu kumbadilisha mtu wake ili aweze kumuinua zaidi.
That is the process of God changing his person, that he lifts him up more.
Pamoja na kubadilisha jina, bado walikaa miaka zaidi ya 20 kuja kupata uzao wa mtoto wa ahadi anaitwa Isaka.
With changing the name, they stayed more than 20 years to come and get offspring of the promised child called Isaac.
Lakini alitoka wapi?
But where did he come from?
Alitoka wapi?
Where did he come from?
Mungu alimchomoa wapi?
How did God remove him?
Alimchomoa kwenye madhabahu za mizimu ya ukoo, za kifamilia ambazo zilimchelewesha Ibrahim.
He removed him from the altar of ancestors of the clan and the family that delayed Abraham to hear the voice of God, to know what God says, to know what God wants him to be.
Hakusikia sauti ya Mungu, hakujua Mungu anasemaje, hakujua Mungu anataka Ibrahim awe nani. Hebu angalia kitabu kile cha Joshua.
Look at the book of Joshua.
Joshua sura ya 24.
Joshua 24.
Joshua 24. Joshua 24.
Joshua chapter 24,
Tuanzie mstari wa kwanza
from verse 1.
twende mpaka mstari wa 4. Biblia inasema, Joshua akawakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida wao, nao wakahudhuria mbele za Mungu.
The Bible reads,
Joshua akawaambia watu, zingatia nayo yasema sasa hayo yanayokuja. Joshua akawaambia watu wote, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahim naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine. Sema wakaitumikia miungu mingine.
they served other gods.
Sema tena. Maana Tera baba yake Ibrahim naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine. Mstari wa 3, nami nikamtwaa Ibrahim baba yenu. Angalia hapo. Nami nikamtwaa Ibrahim baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamuongoza katika nchi yote ya Kanaani, nikaongeza uzao wake, nikampa Isaka. Sema nikaongeza uzao wake,
He multiplied his descendants and gave him Isaac.
nikampa Isaka. Kisha nikampa huyo Isaka Yakobo na Esau, nami nikampa Esau mlima Seiri aumiliki, Yakobo na watoto wake wakashuka Misri. Bwana asifiwe sana. Naomba uniangalie.
Look at me.
Kabla Ibrahim hajainuliwa, hajabarikiwa,
Before Abraham was lifted up and been blessed,
alikuwa katika familia ya waabudu miungu.
he was in a family of those who worship gods.
Sisi watu wa dini wa imani zote, Wakristo kwa Waislamu, tunamwamini Ibrahim ni baba wa imani.
We people of religion, all religions, Christians to Islam, we believe that Abraham is the father of faith.
Lakini tumwangalie Ibrahim baba wa imani ametoka wapi?
But where does the father come from?
Baba yake anaitwa Tera
His father is called Terah,
na babu yake Ibrahim anaitwa Nahori.
and his grandfather is called Nahor.
Ndio waliomlea Ibrahim ng'ambo ya mto.
They are the ones who brought him up beside the rivers.
Na hawa ibada zao zilikuwa ni za mizimu, za kuabudu miungu.
And their service was of ancestors, of worshiping gods.
Walikuwa na madhabahu zao, sio madhabahu za Mungu wa mbinguni.
They had their altars, not the altars of God in heaven.
Na Mungu akaangalia ndani ya Ibrahim, akaona huyu mtu ana hatima nzuri kwa ajili yangu.
And God looked within Abraham. And so this person has a good destiny for me.
Huyu mtu ana hatima nzuri kwa ajili ya taifa na dunia.
This person has a good destiny for the nation and the world.
Siwezi kumwacha kwenye madhabahu za kifamilia hizi.
I cannot leave him in the altars of this family.
Siwezi kumwacha kwenye madhabahu za ukoo hizi.
I cannot leave him in the altars of this clan.
Atapoteza future nzima ya dunia.
He will lose the whole future.
Atapoteza mpango mzima wa ulimwengu.
He will lose the whole plan of the world.
Kwa sababu lazima ufahamu, Mungu anapomuokoa mtu, anapomchomoa mtu katika madhabahu mbaya, lazima ujue ana makusudi ya kumpeleka mahali ambapo atafika, sio tu kwa faida yake, lakini kwa faida ya mamilioni ya watu wengi.
You must know, when God saves someone, when he removes someone in the evil altars, you must know that he has a purpose of taking him to a place where he will reach, not only for his benefit, but for the benefit of millions of people.
Ndiyo maana Ibrahim alipompata Isaka kwa Sara, mwanawe wa kwanza wa kiume Isaka, achana na Ishmael huyu wa ahadi, kutokea kwa Isaka mwana wa Ibrahim
That's why Abraham, when he got Isaac from Sarah, his first male child, from Isaac, the child of Abraham,
wakazaliwa mapacha wawili, Esau na Yakobo.
twins were born, Esau and Jacob.
Yakobo akaja kuitwa Israeli.
Jacob, he was called Israel.
Kutokea Yakobo kama Israeli yakazaliwa makabila 12.
From Jacob as Israel, there were born 12 tribes.
Hayo makabila 12 ya Israeli, humo ndani kina Dani, kina Yuda, kina Manase.
The 12 tribes of Israel. Within there, there is Daniel, Jude, and Manasseh.
Kabila moja dogo linaitwa kabila la Yuda.
One of the smallest tribes, that is called the tribe of Judah, is a child called Judah.
Ni mtoto aliitwa Yuda na kabila lake likawa Yuda. Kutokea kabila la Yuda
From the tribe of Judah,
likachaguliwa na Mungu kuwa ni kabila linalozalisha wafalme.
it was chosen by God to be a tribe that bears kings.
Wafalme wengi wa Israeli walitoka kwenye kabila la Yuda.
A lot of kings of Israel, they came from the tribe of Judah.
Na ndani ya kabila la Yuda akatokea mfalme Daudi.
Within the tribe of Judah, King David came then.
Kwenye uzao wa Daudi ukaendelea tukampata Yesu Kristo.
From the offspring of David and the God Jesus Christ.
Ndio maana Yesu anaitwa mwana wa Daudi, simba wa kabila la Yuda.
That's why Jesus is called the Son of David, the Lion of the tribe of Judah.
Angalia mpango wa Mungu wa kumsaidia mtu ulivyo.
Look at the plan of God of helping someone how it is.
Hapa tunaambiwa Mungu anasema baba zenu hapo mwanzo walikaa ng'ambo ya mto.
There's a scripture that God says here. Your fathers before, they stayed beside the rivers.
Anasema Tera baba yake Ibrahim, naye ni baba yake Nahori.
He says Terah, the father of Abraham, and the father that is Nahor.
Yaani Tera baba yake Ibrahim, na huyo Tera baba yake mzazi anaitwa Nahori.
Terah, the father of Abraham, and Terah, his biological father is Nahor.
Yaani Nahori ni babu wa Ibrahim.
Nahor is the grandfather of Abraham.
Anasema hawa walikuwa ni waabudu miungu.
He says they worshipped gods.
Ndio kizazi ambacho, ndicho kizazi ambacho Ibrahim alikuliamo.
The generation that Abraham grew in.
Sasa mpango wa Mungu unakuja, anasema lazima nimtoe huyu hapa
Now the plan of God comes and says, I must remove this one, that he becomes rich,
ili aje kuwa tajiri wangu, ili aje kuwa mrithi wangu, ili aje kuwa ni mtu wa maana kwa ajili ya ulimwengu.
that he becomes my inheritor, that he becomes a person thing for the world.
Na maanisha hivi, madhabahu ambazo Mungu aliendelea kushughulika nazo zilikuwa ni madhabahu zilizo kinyume na yeye.
I mean this. The altars that God continues to deal with. There were altars that were against him.
Ndio maana anawaambia wana wa Israeli katika utawala wa Joshua hapa, amini wa Musa, munaenda nchi ya ahadi, vunjeni madhabahu za Mkanaani zote, vunjeni na maashera yao na nguzo zao, teketezeni kwa moto, msiache hata kimoja.
That's why I tell you of the children of Israel. In the reigning of Joshua, of Moses, you're going to the promised land. You build the altars of all Canaanites. You build the Asherims and pillars and break them with fire. Do not leave even one.
Na hii ni amri kwenu siku zote za maisha yenu.
And this is a command to you in all days of your lives.
Haijafutika hii. Hii haijafutika. Mwambie mwenzako haijafutika hii.
It is not wiped off.
Mwambie haijafutika hii.
Tell it is not wiped off.
Kuna sheria ambazo
There are laws that
kuna zingine zimefutwa kwa Agano Jipya.
others are wiped in the New Testament,
Agano Jipya ni majira ya neema, sio ya sheria sheria sana, lakini ziko sheria zina exist hadi sasa kwenye Biblia, ziko applicable.
the seasons of grace. There are laws that exist till now in the Bible, like this one.
Kama hii hapa hii. Kwangu mimi hii bado.
To me, this one is still there.
Kwa sababu tunaishi kwenye vizazi ambavyo ni vya kishetani 100%.
We are living in generations that they are demonic 100%.
Na bahati mbaya tuliomo humo hatujui namna ya kutoka.
In bad luck, those who are in there, we don't know how to come out.
Unakuta umeenda porini kule, mtu amjui Mungu kabisa.
You find that you've gone in the bush there.
Ile mtoto anazaliwa ng'aa
Someone doesn't know God completely. The child is born.
na bonge la irizi kiunoni.
He has a charm on the waist.
Salamu hiyo. Hajakaa sawa, amepachikwa nyingine kwenye kwapa.
That's safety. And another one under the armpit.
Hajakaa vizuri shingoni nyingine.
Not stable. On the neck, he's got another one.
Kwa anatembea na begi kwenye shingo,
So he's walking the bag on the neck.
na nyingine kwenye kwapa hapa, nyingine kiunoni.
Other one under the armpits. Other one on the waist.
Makolokolo yamejaa kiunoni.
A lot of things filled on the waist.
Inafika mahali hata mzazi anajua
It reaches a point even the parent knows.
mwanawe kama anamtafuta yuko wapi, anasikilizia tu njuga zile.
When he's looking for the child, just listens.
Maana anavalishwa mpaka kwenye kiuno njuga hizi.
And they're just big.
Kaita kimya, kaita, akisikia huko nyuma, huyo huko, yuko huko.
When she hears that and says there,
Anacheza atakuwa huko nyuma huko, si mmemsikia huko?
then she says back there.
Mmemsikia amelia, hebu muangalieni. Kata, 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 kata. Vinjuga vinalia, yani
The bees are just knocking each other.
amekabidhiwa kwa mizimu.
It's given to the ancestors.
Amefungwa fungwa makolifsi ya baharini, manini, makonokono.
The curse from the sea upon his waist.
Yamemkaa. Huyu mtoto akikua lazima utasikia nilikuwa naota ndoto mbaya, nalishwa, niko baharini, sijui nanyonywa damu, sijui nafanya nini, yaani mimi siolewi.
When this child grows, you hear, I had nightmares, I was fed in the sea, drinking blood and that. I'm not getting married.
Hawawezi kuruhusu kuolewa kwa sababu kuna roho zinakumiliki zingine.
They can't allow you to be married because there are spirits that are owning you.
Hawezi kuruhusu wewe kuzaa kwa sababu kuna roho zinakumiliki.
They can't allow you to bear a child because the spirits owning you.
Zile roho zina mamlaka juu ya maisha yako.
The spirits have authority upon your life.
Hazikuruhusu kuwa na fedha, hazikuruhusu kuwa na amani, hazikuruhusu kukaa na mume au na mke, hazikuruhusu wewe kuwa na uzao, hazikuruhusu.
They don't allow you to have money. They don't allow you to have peace. They don't allow you to stay with husband and wife. They don't allow you to have offspring. They don't allow you.
Leo nataka ukawe huru.
I want you to be free today.
Leo nataka ukawe huru.
I want you to be free today.
Leo nataka ukawe huru.
I want you to be free today.
Leo nataka ukawe huru.
I want you to be free today.
Na kila madhabahu iliyoshikilia maisha yako na familia yako leo ikavunjike kwa jina la Yesu.
And every altar that is holding your life and your family, it must be broken today in the name of Jesus.
Nasema kwa mamlaka niliyopewa na Mungu aliye hai, kila madhabahu iliyoshikilia uzao wako, iliyoshikilia maisha yako, iliyoshikilia uchumi wako, ivunjike leo kwa jina la Yesu.
I'm saying by authority I'm given by the living God. Every altar that is holding your offspring, that is holding your life, that is holding your economy, it should be broken today in the name of Jesus.
Ivunjike leo kwa jina la Yesu.
It should be broken today in the name of Jesus.
Ivunjike leo kwa jina la Yesu.
It should be broken today in the name of Jesus.
Wanangu,
My children,
madhabahu hii ya WRM
the altar of WRM,
haikwepeshi.
it aims straight.
Nasema tena haikwepeshi.
It does not lack.
Narudia tena haikwepeshi.
It doesn't miss.
Na wakati wote mashetani huwa wanaijua madhabahu ya WRM.
In all times. The demons know the altar of WRM.
Sasa nakuambia hutapoteza mtoto kuanzia leo.
I'm telling you, you won't lose a child from today.
Hutapoteza biashara zako kuanzia leo.
You won't lose your business from today.
Hutapoteza mume wala mke kuanzia leo.
You won't lose a husband or wife from today.
Hutapoteza amani yako ya kweli kuanzia leo.
You won't lose your true peace from today.
Kama Mungu wangu aishivyo, mwanangu, siku ya leo nakuambia kwa upendo mwingi wa Kristo, chochote ulichopoteza katika madhabahu za mashetani leo kitarejea mara saba.
As my God lives. My child, today, I'm telling you with a lot of love from Christ. Anything that you lost on the altars of the demons, today it will return several times.
Leo kitarejea mara saba.
It will return several times today.
Ninafahamu kama nabii, inawezekana walikujia kwenye ndoto, wakachukua kizazi kwenye ndoto, wamekifunga kwenye madhabahu zao.
I know it's a prophet. It may be that they came in dreams, and they took the uterus in dreams, and they closed, shut it down in the altars.
Walikujia kwenye ndoto, wakachukua nyota yako kwenye ndoto kwa njia ya chakula ulichokuwa unakula kwenye ndoto au vinywaji, wakaweka hiyo nyota yako kwenye madhabahu zao, wanawafanikisha wengine.
They came in dreams, and they took your star in dreams through food that you ate in dreams or drinks. And they put the star in and they made others prosper through it.
Ninakwambia vitarejea mara saba hivyo vitu.
I'm telling you to return several times.
Vitarejea mara saba hivyo vitu.
It will return several times.
Vitarejea mara saba hivyo vitu.
It will return several times.
Haijalishi wamechukua nini kwenye maisha yako.
It doesn't matter what they took in your life.
Wamechukua amani yako.
They took your peace.
Wamesema tutahakikisha na uzuri wake na urembo wake hatakuwa na amani kamwe kwenye maisha yake.
They say, we will assure with the sorrow, he won't have peace ever in their life.
Ninakwambia amani yako leo itarejea mara saba.
I'm telling you that your peace will return several times.
Utarejea mara saba.
It will return several times.
Ninakutabiria kuwa na amani na urembo kama twiga katika jina la Yesu Kristo.
I prophesy to you peace and beauty as a giraffe in the name of Jesus Christ.
Utakuwa na urembo mzuri na amani kama twiga katika jina la Yesu Kristo.
You will be having good beauty and peace as a giraffe in the name of Jesus Christ.
Mwangalie huyu mnyama twiga anavyotembea.
Look at the giraffe, how it moves.
Ayayayayayayayaya. Mwangalie anavyotembea.
Look at how it moves.
Moyoni mwake Amejawa na amani, hana uchungu, anafanyaga fujo mpaka akichokozwa.
It is filled with peace within. It has no bitterness. It troubles when it is disturbed.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sio kwamba hana nguvu, ana nguvu.
It's not that it's not powerful.
Ukimwona ni kama hana nguvu, lakini ana nguvu.
It's powerful. When you see it, it's like it's not powerful, but it's powerful.
Ukiangalia twiga anavyotembea na miguu yake unasema hii miguu itavunjika muda si mrefu.
When you look the way the giraffe works, you say the legs will be broken.
Hii miguu itavunjika muda si mrefu, lakini ni miguu yenye nguvu sana ya twiga.
They will break not so long. But they are very powerful feet.
Ukitaka kupatia, nenda katafute kwenye Google, kwenye YouTube, mapambano ya twiga na simba.
Go and Google in YouTube the attacks between the giraffe and the lion.
Simba wanapojaribu kumkamata twiga, ndio utajua nguvu ya miguu ya twiga ilivyo sawa sawa.
When the lion tries to attack the giraffe, you see the strength of the feet of the giraffe.
Utaona anavyoshambuliwa sawa sawa.
You see how it's attacked well.
Kila adui yako aliyekuonea leo ashambuliwe na wewe.
Every enemy shall be attacked by you.
Ashambuliwe na wewe leo.
Shall be attacked by you today.
Ashambuliwe na wewe leo.
Shall be attacked by you today.
Ashambuliwe na wewe.
Shall be attacked by you.
Erakabasakabayakata. Walikuona mpole sana, walikuona hauna kitu, walikuona kama zoba zoba.
They saw you very polite. They saw you don't have anything. They saw you like you're just there.
Wacha Mungu wako mwenye nguvu adhihirishe nguvu zako zilizo ndani yako, zilizo ndani yako, zilizo ndani yako, zilizo ndani yako.
Let your powerful God reveal himself. Your power that is within you. That is within you. That is within you. That is within you.